سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tukiendelea katika kutaja ile miujiza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo baada ya kuelezea muujiza wa tisa, ihtizazu jabali Uhud, kutingishika jabali la Uhud baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa juu yake. Leo almujiza alashira, muujiza wa 10, da'awatun mustajabatun, dua zilizokubaliwa. Bimaana katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba dua zake zinakubaliwa, bali jambo hili ni la manabii wote. Manabii wa Allah dua zao zinakubaliwa. Nabii akiomba dua, basi Allah jalla waala anaipokea ile dua. Sasa nukta mwisho hii, Sheikh ataja mifano za dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziomba na zikafanyika tayari. Asema namba moja, dua ya kwanza, daa nabiyu sallallahu alaihi wasallam li Anas bin Malik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua Anas ibn Malik an yutila Allahu umrahu, Allah ampe umri mrefu, wa an yukthira waladahu, na ampatie watoto wengi. Hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Anas ibn Malik. Kada katika hadithi, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fima a'taitahu. Mtume akamwombea Anas an yutila Allahu umrahu, Allah ampatie muda mrefu wa kuishi. Kadhalika wa an yukthira waladahu, na awe na watoto wengi. Na Anas ibn Malik yeye alikuwa mfanyikazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema khadimtu nabiyya 10 sinin, nimemtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10. Mtume alipoingia Madina, mama yake akaja na Anas ibn Malik, kijana mdogo, akamwambia ya Rasulullah, chukua huyu akusaidie kwenye kazi zake. Kwa hiyo akamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Anas asema Mtume hajanilaumu kwa jambo lolote, aniulize mbona umefanya jambo fulani. Hajawahi kumwambia mambo kama haya. Bimaana hakuna makemeo kwamba Mtume anamwamrisha Anas kisha baadaye anamkemea, kama vile sisi tunavyofanya unapokuwa na mfanyikazi anakuwa basi pale nyumbani kama mtumwa fulani. Sasa Mtume akamwombea dua Anas bin Malik an yutila Allahu umrahu, Allah ampe umri mrefu, wa an yukthira waladahu, na amfanye na watoto wengi. Shekhe asema wa an yubarika fi malihi, na Allah ampe baraka kwenye mali yake na kwenye kipato chake. Kuna kipato na Allah kutia baraka kwenye kipato. Sasa wengi wetu kipato tunapata lakini hakina baraka. Sasa usiombe wingi wa kipato, omba baraka kwenye kipato. Kipato hata kama ni kichache, lakini Allah akikitia baraka kinatosha kile kipato. Mtume anasema taamul ithnaini, chakula cha watu wawili chatosha wanne. Kwa nini kitoshe wanne? Kwa sababu Allah anakitia baraka. Sasa shida si kwenye chumo tunachochuma sisi, shida ni kwamba Allah atie baraka kwenye kile kipato chetu. Sasa Allah akamwombea Anas, Mtume akamwombea Anas, Allah amtie, ambarikie kwenye mali yake. Faasha Anas akaishi miata sana, miaka 100. Katika masahaba waliokufa mwisho mwisho kabisa ni Anas ibn Malik. Wa mwisho kabisa ni Abu Amir, Abu Tufail Amir, huyu ndiye amekufa sahaba wa mwisho. Sasa Anas akaishi miaka 100. Wa wulida lahu akthar min 100 walad, na amezaa watoto zaidi ya 100 radiyallahu anhu. Wa wulida lahu akthar min 100 walad, amezaa Anas bin Malik, amebarikiwa watoto zaidi ya 100. Lakini leo sisi maadamu tuna fikra za wazungu, ukizaa watoto wawili tu watatu tu basi bana, ndio maisha magumu bwana, inabidi upange pange kiasi bwana, uweze ukazaa wengi hawa wakaja wakakushinda hawa, nani wakwambia watakushinda? Sasa Anas enzi hizo hakuna magari, hakuna simu, hakuna mapilau, hakuna chochote, watoto zaidi ya 100. Kuna ambao kufa na njaa. Lakini sisi ambao kwamba alhamdulillah, anayezungumza maneno kama hayo ana ghorofa mbili, Sasa unajua maisha magumu bwana, watoto wawili watosha bwana, lakini ana ghorofa mbili. Anayesema kama hayo ana duka, ana biashara kubwa, lakini anasema na watoto wawili tu, watoto watatu, mpaka tuishi kama vile wazungu tu. Hakuna mambo kama hayo. Mtume akasema tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi, fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, mimi nitajinaki kuwa na watu wengi siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah akikubariki wewe zaa watoto, hakuna shida yoyote. Kuna kukataa kuzaa na kuna kuarrange wale watoto. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Arrangement ya watoto, labda mimi nataka nizae baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, vitu kama hivi. Hii hasa haina shida sana. Labda ukasema bana, mimi namna sitaki watoto wangu wawe wafuatane sana, nataka kidogo mke wangu akizaa mwaka huu kidogo achukue time, labda baada ya miaka miwili azae tena, ikawa unaenda na hiyo system. Hii haina shida, inakubalika. Na ndio maana hizi family planning zinaingia hapa, kwamba ule mwanamke anatumia kwa lengo la kule kusawazisha, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa hawana mambo ya family planning. Vyakula wanavyokula na system ya mili yao ilikuwa inaenda na yale maumbile ya Allah, kwa sababu mwanamke akizaa ananyonyesha miaka miwili, na kwa muda wa miaka miwili hapati ujauzito, anaenda miaka miwili kabisa. Wale watu wa zamani miaka miwili miaka mitatu ndio hapo hakadha. Alafu wazee wa enzi hizo hakuna ile mujamaa kila mara kwa mara, vyakula anavyokula si vile vya hisia mara kwa mara, lakini vyakula vyetu tunavyokula si vya hisia mara kwa mara. Sasa ikawa ile system ya wanawake miaka miwili kunyonyesha hata asipate ujauzito, hiyo haipo, kwa sababu katika family planning ni unyonyeshaji. Mwanamke akinyonyesha hapati ujauzito, lakini leo atakuwa anyonyesha na hapati ujauzito, kwa sababu vyakula tunavyokula vinaharibu ile system ya maumbile ya kisawasawa. Sasa Anas akawa na watoto wengi tu zaidi ya 100, na wote amewalea, hakuna aliyekufa njaa. Kwa hiyo hii ni fikra tu, sisi Waislamu tunaogopeshwa haka tusiwe na watoto wengi watakusumbua, hawatasoma. Kabla mtoto hajazaliwa riziki yake ishapangwa tayari. Wewe baba ni sababu tu, kama maadamu yeye ni mdogo, so riziki yake inapitia kwako tu, lakini riziki yake ipo tayari tangu uko tumboni kule, ile menyu yake, system yake, mikoba ya kula ni boksi ngapi, maisha yake yote. So baba wewe ukija ni wewe sababu tu ya kupata ile riziki ya wale watoto. Na ndio maana mtoto ukikaa naye akiondoka kenda kukaa kwa watu wengine, ile riziki inatoka kwako inaenda huko, haiko kwako tena. Sasa suala kwamba sisi Waislamu kutia uoga vitu kama hivi, masala ya riziki hakadha, Allah ndio anayepangilia vitu kama hivi. Wewe zaa tu, hakuna shida yoyote. Wewe ukiwa na nafasi zaa basi, kama huku usaidiwa na mali, watoto watakusaidia. Na ndio maana siku ya Kiyama yule mwenye watoto wengi hutamani lau kama atawatoa wale watoto, ye aokoke na moto. Yawaddu almujrimu yawmaidhin law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi, yule mtu muovu hutamani atoe watoto wake wachomwe, yeye aingie peponi, lakini hilo haliwezekani. Kwa hiyo tusibebwe na fikra za magharibi kwamba mtu watoto wawili watoto watatu basi. Mtume mwenyewe alikuwa na watoto 7. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7. Sasa mimi na wewe kwa na mtoto mmoja, je akifa? Watoto wawili, je wakifa? Ati mimi napigana tu nikipata mtoto msichana tu basi. Au kama za msichana sasa mimi nafanya bidii tu, nikipata wa kiume basi. Sitaki tena wa kuongeza. Nishapata wa kike mmoja, wa kiume nishapata baba, nishapata mama. Hao watakufa wote hao. Utakuwa huna baba wala huna mama. Wakana bustanuhu, na shamba la Anas bin Malik, yuthmiru fi sanati marratayn. Shamba lake alikuwa na shamba Anas bin Malik kwa mwaka linazaa mara mbili, kwa sababu Mtume akamwambia Allah ambarikie kwenye mali yake. So Anas akaishi maisha mazuri tu, alikuwa na mali nyingi alhamdulillah, ana watoto wengi na ameishi miaka 100 na Anas ibn Malik kwa dua ya Mtume. Mtume amemwombea ikawa hivyo, akaishi miaka 100. Ya pili, dua daa li ummi Abi Huraira. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua mamake Abu Huraira. Kuna Abu Huraira mwenyewe na mamake Abu Huraira. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea mamake Abu Huraira bil hidayah, Allah amuongoze, kwa sababu alikuwa mamake Abu Huraira sio Muislamu. Abu Huraira ni Muislamu amesilimu, lakini mama yake bado hajasilimu. Sasa ikaja hadithi Abu Huraira akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah an yahdiya umma Abi Huraira, muombe Allah amuongoze mama yake Abu Huraira. Hakusema mama yangu, akasema mama yake Abu Huraira, niombee Allah ya Rasulullah, mamangu aongoke. Mtume akasema, Allahumma ihdi umma Abi Huraira, ewe Allah muongoze mama yake Abu Huraira. Akamwombea hii dua. Aliposema neno kama hayo, Abu Huraira akafurahi sana, akatoka akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani, mama yake kumfungulia mlango hivi, akamtamkia shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akasilimu. Ile ile dua ya Mtume. Mtume aliposema tu Allahumma ihdi umma Abi Huraira, muongoze mama yake Abu Huraira. Abu Huraira kufika nyumbani, mama ashasilimu. Abu Huraira asema nikienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa abki min alfarah, nikawa nalia kwa sababu ya furaha. Kuna kilio cha hasira, alafu kuna kilio cha furaha. Na kilio cha furaha machozi yake hayana moto. Kilio cha huzuni na uchungu machozi yake yako moto. Hii ndio tofauti kati ya hivi vilio viwili. Kulia kwa ajili ya khushu, labda mtu akisoma Qur'ani akilia machozi yake ni baridi, lakini ukilia kwa sababu ya huzuni na hasira machozi yake ni moto. Sasa Abu Huraira kaenda kwa Mtume akawa yualia min alfarah, akamwambia ya Rasulullah, abshir kad istajaba Allahu duaaka, Allah ameitikia dua yako, mamangu ashasilimu, amekuwa Muislamu. Sasa Mtume akamwombea mama yake Abu Huraira bil hidayah, fama rajaa Abu Huraira ila albayt, Abu Huraira hakurudi nyumbani illa wahiya muslima, akamkuta mama yake tayari ni Muislamu. Kwa hiyo katika miujiza ya manabii ni kwamba wao wanapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zao zinakubaliwa. Nabii akinyanyua mikono basi dua inakubalika hapo hapo. Na hii ni mifano miwili. Mtume akamwombea Anas ibn Malik, akamwombea mama yake Abu Huraira aongoke aingie kwenye Uislamu. Bali akaja katika hadithi nyingine amemwombea Abu Huraira mwenyewe. Abu Huraira katika baada ya kusilimu akawa hifadhi sana, katika aktharu sahabati riwayatan lilhadith, katika masahaba waliopokea hadithi nyingi ni Abu Huraira, ni masahaba saba takriban, sab'un min as-suhubi fawqa al-alf kad naqalu Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun, kadha Ibn Abbas wa Ibn Umar. Hawa ni saba wampokea hadithi nyingi. Sasa Abu Huraira wakati wa hifadhi zile hadithi zingine zinampotea, wasahau. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nahifadhi kwako hadithi nyingi lakini nasahau. Basi Mtume akamwambia, ya Aba Huraira, ubsutu ridaaka, kunjua kikoi chako. Abu Huraira akakunjua kikoi chake. Mtume akachota akamwaga, akachota akamwaga, akachota akamwaga, akamwambia nenda. Asema Abu Huraira, fama nasitu ba'du, kuanzia siku hiyo nilikuwa sisahau mimi. Huyu ni Abu Huraira. Kwa hiyo hii ni dua akaomba yeye mwenyewe asisahau. Na ndio zikaja hadithi nyingi ni an Abi Huraira. Takoma hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilaik.